بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، tunaendelea na darsa yetu ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu Riyadhus Salihin cha al-Imam Muhyiddin Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Tumefika katika babu tauba, mlango wa toba, na tuko katika hadithi nambari 21 au 22 kwa baadhi ya chapa, hadithi ndefu ambayo leo insha Allah tunatarajia kuikamilisha. Tutaanza nyuma kidogo ili kuyapata maelezo vizuri. Ka'b ibn Malik al-Ansari radhiyallahu anhu anaendelea kusimulia mkasa wake uliomsibu mara baada ya kutokuhudhuria vita pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Mtume alipoelekea Tabuk. Asema thumma sallaitu salata alfajri, nimerudi nyuma kidogo, kisha nikaiswali swala alfajri sabaha 50 laila ala dhahri baitin min buyutina, kisha nikaswali swala alfajiri asubuhi ya siku ya 50 juu ya nyumba miongoni mwa nyumba zetu. Fabaina ana jalisun ala alhali allati dhakara Allahu ta'ala minna, wakati nilipokuwa mimi ni mwenye kukaa kwa hali ile ambayo ameitaja Allah kwetu sisi, hali ya unyonge na kudhikika kwa nafsi. Qad daqat alayya nafsi, imekuwa nyonge kwangu mimi nafsi yangu, imedhikika nafsi yangu. Wadaqat alayya al-ardu bima rahubat, na imekuwa dhiki kwangu mimi ardhi ya Madina pamoja na upana wake. Sami'tu sauta sarikhin awfa ala sal'in, nikaisikia sauti ya mpiga kelele aliyepanda juu ya jabali Sal'i. Yaqulu bi'a'la sautih, anasema kwa sauti yake ya juu, ya Ka'b ibn Malik abshir, ya Ka'b ibn Malik, itakuwa kwa nasbi kwa sababu ya mudaf, munada mudaf. Ewe Ka'b ibn Malik, pata bishara, furahi. Fakharartu sajidan, nikaporomoka hali ya kusujudi, sema nikasujudi. Wa araftu annahu qad jaa farajun, na nikatambua ya kwamba imekuja faraja. Faadhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nasa bitaubati llahi alaina, bitaubati llahi azza wa jalla alaina, akatangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwatangazia watu toba ya Allah azza wa jalla kwetu sisi. Hina salla salata alfajri, wakati alipoiswali swala ya alfajiri. Fadhahaba an-nasu yubashirunana, wakawa watu wanatupa bishara. Fadhahaba qibala sahibayya mubashirun, wakenda upande wa wale wenzangu wawili ambao ni Murara ibn Rabi' al-Amri na Hilal bin Umayya al-Waqifi, wakenda wenye kutoa bishara kwa wao. Warakadha rajulun ilayya farasa, na akampeleka mbio kwangu mimi mtu mmoja farasi. Mmoja akampeleka mbio farasi wake kuja kwangu. Kwa alipochomoka mwenye farasi kuja kwangu, wasaa sa'in min aslama qibali wa awfa ala aljabal, akatoka mbio mwenye kwenda mbio miongoni mwa kabila la Aslam kuja upande wangu, na akapanda juu ya mlima. Wa kana as-sautu asra'a min al-faras, na ikawa sauti inakwenda haraka zaidi kuliko farasi. Yule bwana alipoona jamaa amepiga farasi mbio amekwenda naye kwa Ka'b bin Malik, akaona huyu nikifukuzana naye sitamuwahi, na mimi ndiye niwe wa kwanza kumpa bishara Ka'b. Akaona njia nyepesi, akapanda juu ya mlima yeye. Falamma jaani alladhi sami'tu sautah, aliponijia mimi yule ambaye nimeisikia sauti yake. Maanake aliposikia yule bwana alipokimbia kwenye mlima akapiga sauti, ya Ka'b ibn Malik abshir. Ka'b alijua sauti hiyo ni ya nani. Sasa alipotoa bishara hiyo, alipokutana naye sasa, asema aliponijia mimi yule ambaye nimeisikia sauti yake, yubashiruni, ananipa bishara, nazatu lahu thawbayya, nikamvulia yeye nguo zangu, fakasautuhuma iyahu bibisharatihi, nikamvisha yeye kwa bishara yake, kwa sababu ya bishara yake, badala ya ile bishara aliyonipa mimi, na mimi nikaona badali yake nimlipe nguo. Kwa yale mashuka yake akatoa akampa yule mbashiri alimpa bishara. Wallahi ma amliku ghairahuma yawmaidhin, na hapa kwa Allah similiki zisizokuwa hizo siku hiyo, yani sikuwa na nguo nyingine zaidi ya hizo. Wastaartu thawbaini falabistuhuma, na nikaazima nguo mbili nikazivaa. Wantalaqtu ataammamu rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, na nikawa ninakwenda ninamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Yatalaqani annasu faujan faujan yuhanniunani bitauba, ikawa wananikabili mimi watu makundi kwa makundi, wananipongeza mimi kwa sababu ya tauba. Wayaquluna li litahnaka taubatullahi alaik, hongera kwa toba ya Allah iliyo juu yako. Hatta dakhaltu almasjida, mpaka nikaingia msikitini. Faidha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun haulahu nnas, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni mwenye kukaa na pembezoni mwake kuna watu, yani watu wamekaa pembezoni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqama Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu yuharwilu, akasimama Talha ibn Ubaidillah, mmoja katika al-ashara min al-mubashirin bil janna. Talha bin Ubaidillah radhiyallahu anhu akasimama anakuja kwa kasi, hatta safahani wa hannaani, mpaka akanipa mkono na akanipongeza, hani'an lak, wallahi ma qama rajulun min almuhajirina ghayruhu, wallahi hakuwahi kusimama mtu yoyote katika muhajirina asiyekuwa yeye. Fakana Ka'bun la yansaha li Talha, ikawa Ka'bi halisahau hilo kwa Talha. Qala Ka'b, amesema Ka'b, falamma sallamtu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala wa huwa yabruqu wajhuhu min as-surur, nilipomsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na hali ya kuwa unametameta uso wake, unatoa nuru, unang'ara uso wake kutokana na furaha. Yabruqu, unatoa nuru uso wake Mtume sallallahu alaihi wasallam min as-surur, kutokana na furaha, akisema abshir bi khairin au abshir bi khairi yawmin marra alayka mundhu au mudh waladatka ummuk, furahi kwa siku bora iliyokupitia kwako wewe tangu alipokuzaa mama yako. Yani siku hii ya leo ni siku bora kuliko siku zote zilizokupitia wewe. Faqultu amin indika ya Rasulallahi am min indillah, nikamuuliza Hivi ni kutoka kwako ewe mtume wa Allah, yani maneno haya na tauba hii ni kutoka kwako wewe au ni kutoka kwa Allah? Qala la bal min indi llahi azza wa jal, akamwambia hapana, hii ni kutoka kwa Allah azza wa jal. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, jumla i'tiradhiya, maneno ya katikati sasa yameingia. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha surra, anapofurahishwa, istanara wajhuhu, unatoa nuru uso wake, hatta kaanna wajhahu qit'atu qamarin, mpaka unakuwa kana kwamba uso wake ni kipande cha mwezi, unatoa nuru. Wa kunna na'rifu dhalika minhu, na tulikuwa tukilifahamu hilo kutoka kwake. Nafahamu kwamba hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefurahi, hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameghadhibika. Falamma jalastu baina yadayhi, nilipokaa mbele yake, qultu ya Rasulallahi inna min taubati an ankhalia min mali sadaqatan ila Allahi wa ila rasuli. Ambia ya Rasulallah, hakika miongoni mwa toba yangu ni kujivua na mali yangu kuifanya sadaka kwa ajili ya Allah na mtume wake. An ankhalia min mali sadaqatan, ni kujivua kutoka kwenye mali yangu hali ya kuwa ni sadaka ila Allahi wa rasulihi, kwa ajili ya Allah na mtume wake. Hapa ila kwa maana ya lillahi wa lirasulihi, kama ilivyokuja faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, ay faman kanat hijratuhu lillahi wa lirasulihi. Kwa hiyo asema ikawa nimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, mali yangu toba, katika toba yangu ni kuifanya mali yangu au kuivua mali yangu kuifanya kuwa ni sadaka kwa ajili ya Allah na mtume wake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amsik alayka ba'dha malika fahuwa khairun lak, zuia kwako wewe baadhi ya mali yako kwa sababu ndio bora kwako wewe. Faqultu inni amsiku sahmi alladhi bi Khaybar, akasema mimi nitazuia lile fungu langu lililoko Khaybar. Kulikuwa na mgao wa ardhi Khaybar na alipata, sema sasa ile ndio itakuwa yangu. Wa qultu ya Rasulullah inna Allah ta'ala innama anjani bisidq, nikamwambia ya Rasulullah, kwa hakika Allah ta'ala ameniokoa mimi kwa sababu ya ukweli. Wa inna taubati alla uhadditha illa sidqan ma baqitu, na kwa hakika toba yangu itakuwa ni kutosimulia isipokuwa ukweli muda wa kubakia kwangu. Itakuwa ma ni dharfia au ma masdaria dharfia, ma masdaria dharfia, ay ma dumtu hayyan illa sidqan ma baqitu, ay muddata baqai, ndio maana yake kusema ukweli, kusimulia, sitosimulia isipokuwa ukweli muda wa kubakia kwangu. Fawallahi ma alimtu ahadan min almuslimin ablahu Allahu fi sidqi alhadithi mundu dhakartu dhalika lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila yaumi hadha. Na kwa hakika na apa kwa Allah, sijawahi kumwona mtu yoyote katika Waislamu ambaye Allah amemneemesha juu yake. Ablahu kwa maana an'amahu Allahu alayhi, ablahu kwa maana ya kumneemesha hapa, kama ilivyokuja fa amma idha mabtalahu fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama. Ibtalahu akasema akatafsiri akramahu wa na'ama kwa maana kuneemesha. Kwa hiyo kadhalika hapa ablahu kwa maana ya kuneemesha. Sijawahi kumuona, sijawahi kumjua yoyote katika Waislamu aliyeneemeshwa na Allah kuhusu ukweli wa mazungumzo tangu nilipolitaja hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka siku hii ya leo. Yani sijawahi kuona mtu alipata neema kubwa ya ukweli kama nilivyopata mimi. Wa inni la arju an yahfadhani Allahu ta'ala fima baqi, na mimi natarajia anihifadhi mimi Allah ta'ala katika muda uliobakia. Qala fa anzala Allahu ta'ala, asema akateremsha Allah ta'ala, laqad taba Allahu ala an-nabiy, Amemkubalia toba Allah tabaraka wa taala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad taba Allahu ala an-nabii wal muhajirin wal ansar, amewakubalia toba Allah tabaraka wa taala Mtume na muhajirin na ansar, alladhina ambao ittabauhu fi saati al-usra, wamemfuata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi kigumu, yani kwenda katika mji wa Tabuk ambao ni mji wa mbali, na watu walikuwa wakihitajia zaidi kubaki majumbani mwao kwa sababu ya kipindi cha joto na kadhalika, wangebaki katika miji yao kwa kuwa ndio msimu wa matunda kuiva, kuna vivuli vizuri. Lakini pamoja na hayo wakatoka katika kipindi hichi kigumu, min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, baada ya kukurubia kupotoka nyoyo za kundi miongoni mwao, yani baadhi yao walikurubia kubaki wasiende vitani bila udhuru wowote, ikawa ni sababu ya kupotoka nyoyo zao. Thumma taba alaihim, Allah tabaraka wa taala akawakubalia toba wao. Innahu bihim raufur rahim, kwa hakika Allah tabaraka wa taala kwa wao ni mpole mno mwenye huruma. Kisha ikaja hiyo ala thalathati alladhina khulifu, na vile vile amewakubalia toba Allah tabaraka wa taala wale watu watatu ambao wamecheleweshewa toba yao. Hapa khulifu kwa maana kuchelewesha toba, pale khallafu almukhallafun maana yake waliobaki wasiende vitani. Wa ala thalathati kadhalika taba Allahu ala thalatha, Allah amewakubalia toba watu watatu wale alladhina khulifu, ambao wamecheleweshewa toba, nao ni Ka'b bin Malik al-Ansari na Murara ibn Rabi' al-Amri na Hilal bin Umayya al-Waqifi. Khulifu fi amrihim, walaysa al-muradu takhallafu an al-ghazwa, sio muradi wake. Hawa jambo lao lilicheleweshwa, hatta idha dhaqat alaihim al-ardu bima rahubat, mpaka pale ilipokuwa finyu kwa wao ardhi pamoja na upana wake, maa saatiha, pamoja na ardhi ilikuwa pana, nchi ni kubwa, lakini wao wakaona kwamba ardhi imekuwa finyu kwa wao, kama alivyosema Ka'b bin Malik, laqad tanakkarat li al-ardu hatta qultu la adri hal ana fi al-madinati au ghayriha, yani min shiddati ad-dhiq. Ardhi ilikuwa chungu kwangu, ilinibadilikia ardhi mimi mpaka nikasema hivi, sijui mimi hivi niko Madina au sehemu nyingine. Madina ikambadilikia. Wadhaqat alaihim anfusuhum, na zikawa na dhiki nafsi zao. Haya inaendelea, ni haya zinaendelea hivyo, ikawa na dhiki nafsi zao. Wadhannu alla maljaa min Allahi illa ilayhi, na wakayaqini. Hapa dhanna kwa maana ya yaqini, ay aiqanu, wakayaqini kwa maana kwamba wakayaqini ya kwamba hapana pa kukimbilia na hakuna yeyote atakayewasaidia wao isipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala. Thumma taba alaihim liyatubu, kisha Allah tabaraka wa taala akawakubalia toba wao ili wapate daraja za toba, ili wapate daraja za wenye kutubia. Taba Allahu alaihim liyatubu, amewakubalia toba wao Allah tabaraka wa taala ili wapate daraja za wenye kutubia. Taba alaihim liyanalu maratiba at-tauba allati la yanaluha illa man wufiq. Inna Allaha huwa at-tawwabu ar-rahim, kwa hakika Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa kukubali toba, mwingi wa huruma. Kisha aya zikaendelea mpaka aya 119 katika sura hii. Sayahlifuna billahi lakum idha inqalabtum ilayhim litu'ridu anhum fa'ridu anhum innahum rijsun wa ma'wahum jahannam jazaan bima kanu yaksibun yahlifuna lakum litardau anhum fa in tardau anhum fa inna Allaha la yarda anil qaumi alfasiqin. Allah tabaraka wa taala akasema, ittaqu ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa kunu ma'a sadiqin. Mpaka ikafikia hapo, enyi mlioamini mcheni Allah na kuweni pamoja na wakweli. Qala Ka'b, akasema Ka'b bin Malik, wallahi ma an'ama Allahu alayya min ni'matin qattu ba'da idh hadani Allahu lilislami a'zama fi nafsi min sidqi Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, naapa kwa Allah, ma an'ama Allahu alayya, hajawahi kunineemesha Allah kwangu mimi, juu yangu mimi, min ni'matin qattu, kwa neema yoyote kabisa, baada idh hadani Allahu lilislam, baada ya kuwa Allah ameniongoza mimi kwenye Uislamu, a'zama, kwa neema kubwa zaidi, fi nafsi, katika nafsi yangu, min sidqi rasulallahi, min sidqi rasulallahi, kuliko kule kusema kweli kwangu mimi kumwambia mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, alla akuna kadhabtuhu, kuwa mimi sikumdanganya, ikawa mimi nimesema kweli sikumdanganya. Hakuna neema kubwa aliyonineemesha Allah tabaraka wa taala kwenye nafsi yangu tangu nimesilimu kuliko neema hii ya kuwa mimi nimesema kweli kumwambia mtume sallallahu alaihi wasallam na sikumdanganya. Fa ahlaka, ikawa ni sababu ya kuangamia. Fa ahlaka au fa ahlika, Fa ahlika, kwa sababu ni kusema ahlaka itakuwa ni kwa fi'il madhi, na ni ahlaka yuhliku au halaka yahliku. Kwa hiyo itakuwa ya mutakallim ahliku, halaka yahliku, ahliku, fa ahliku kama halaka alladhina kadhabu. Kwa hiyo itakuwa yatokana na fiili halaka, halaka yahliku, ana ahliku. Kwa hiyo fa ahliku ikawa ni sababu ya kuangamia mimi, kama halaka alladhina kadhabu, kama walivyoangamia waliosema uongo. Inna Allaha ta'ala qala lilladhina kadhabu, Allah amesema kuwaambia wale waliosema uongo, hina anzala alwahyi, hina anzala alwahya, wakati alipoteremsha wahi, sharra ma qala li ahadin, amewaambia wao kwa maneno mabaya zaidi yaliyosemwa kuambiwa watu. Faqala Allahu ta'ala, angalia walivyoambiwa wale waliosema uongo, watu bid'a wa 80, zaidi ya watu 80 wanafiki, walipokuja kusema uongo waliona kwamba wamepatia na wakajisifu katika nafsi zao. Sasa fedheha inakuja, Allah anasema sayahlifuna billahi lakum, watakuwapieni Allah kwenu nyinyi, watakuwapieni Mungu kwa ajili yenu nyinyi, wataapa kwa jina la Allah kwa ajili yenu nyinyi. Idha nqalabtum ilayhim, pale mtakaporudi kwao, litu'ridu anhum, ili muwapuuze, yani msiwadadisi kwamba imekuwaje, mbona mkwenda vitani, mbona mkushiriki. Kwa hiyo watakula viapo ili nyinyi msiwapatilize. Fa'aridu anhum, wapuuzeni, msiwapatilize hao. Innahum rijisun, kwa sababu wao ni najis, kama vile Allah tabaraka wa taala alivyoita pombe kuwa ni rijis, ni uchafu wao. Kwa hiyo kwa sababu wao ni uchafu, na kama vile alivyosema kuwaita wanafiki, innamal mushrikuna najasun, kule amesema najis, huko amesema rijisun. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijisun min amali shaitani. Kwa hiyo na wao innahum rijisun, wao ni uchafu. Wa ma'wahum jahannam, na makazi yao wao ni jahannam. Jazaan bima kanu yaksibun, hali ya kuwa ni malipo kwa yale waliokuwa wakiyachuma. Yahlifuna lakum, wanakuwapieni au wanaapa kwa ajili yenu nyinyi, litardau anhum, ili nyinyi muwaridhie wao. Fa in tardau anhum, ikiwa nyinyi mtawaridhia wao, fa inna Allaha, La yarda 'anil qaumi alfasiqin, fa inna Allaha la yarda 'anil qaumi alfasiqin, kwa hakika Allah hataridhika au hawaridhii watu mafasiki. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akawasema wale mukhallafun, akawasema alladhina khallafu, wale ambao walitega hawakwenda vitani, akawaita wao ni rijis na makazi yao ni jahannam. Na kama alivyotueleza Ka'b ni kwamba ilikuwa ni kikundi katika wanafiki zaidi ya watu 80 walikaa wakategea hawakwenda vitani. Ama wale Waislamu wa kweli kweli ambao walikuwa ni watu watatu, Ka'b bin Malik al-Ansari na Murara ibn Rabi' al-Amri na Hilal ibn Umayya al-Waqifi, wao walisema ukweli mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fataba Allahu alaihim liyatubu innahu huwa at-tawwabur rahim. Qala Ka'b, akasema Ka'b, kunna khulifna ayuha thalathatu an amri ulaika alladhina qabila minhum rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina halafu lahu. Ka'b anasema sisi tulikuwa tumecheleweshwa, sisi watu watatu. Khulifna ay khulifa amruna, jambo letu likacheleweshwa kwamba nyinyi nendeni zenuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutia neno kwamba nyinyi nendeni zenuni mpaka Allah atakapoteremsha jambo lake. Kwa hiyo wakacheleweshwa hao watu watatu, an amri ulaika, na jambo la hao watu wengine, alladhina qabila minhum rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambao aliwakubalia wao Mtume sallallahu alaihi wasallam, hina halafu lahu, pale walipomwapia, walipokuja wakala viapo kwamba sisi tuna nyudhuru kadha wa kadha, wallahi vile ya Rasulullah. Mtume akawakubalia wao, hawa wakacheleweshwa. Fabayaahum wastaghfara lahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa bai'a wao na akawaombea msamaha. Wa arjaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amrana, na akalichelewesha Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo letu. Arjaa yurji'u, kwa maana akhara yuakhiru. Ndio maana pale akasema arjih wa akhahu, arjih wa akhahu. Wale watu wa Firauna wamwambia Firauna, wape muda hawa yeye na ndugu yake. Tayib, kwa hiyo arjaa kwa maana akhara. Wa arjaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amrana, na akalichelewesha Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo letu, hatta qada Allahu ta'ala fihi bidhalika, mpaka alipohukumu Allah ta'ala ndani yake jambo hilo kwa hukumu hiyo. Hatta qada Allahu ta'ala fihi, mpaka alipohukumu Allah tabaraka wa taala katika jambo hilo, bidhalika, kwa hukumu hiyo. Qala Allahu ta'ala wa ala thalathati alladhina khulifu, kadhalika amewakubalia toba Allah, kwa sababu aya imeanza laqad taba Allahu ala an-nabiy wal muhajirin wal ansari alladhina ittaba'uuhum fi sa'ati al-usra. Kwa hiyo aya inafuatia wa ala alladhina khulifu, tauba hiyo pia vile vile ni kwa wale ambao wamecheleweshwa. Hapa khulifu ni wale waliocheleweshwa jambo lao. Walaysa alladhi dhakara mimma khulifna takhallufana anil ghazwi, na wala sio wale waliotajwa katika wale waliocheleweshwa kule kutegea kwetu kwenda vitani. Wa innama huwa takhlifuhu iyana, bali ni kule kutuchelewesha sisi, kuchelewesha kwake kutuchelewesha sisi. Wa irjauhu amrana, na kulichelewesha jambo letu likawa sisi jambo letu limeachwa tu hivi hivi kwa muda, hatujui hukumu yetu, tukatengwa na Waislamu. Amman halafa lahu, likacheleweshwa jambo letu dhidi ya wale au kwa wale walioapa. Waatadhara ilayhi faqabila minhum, na wakatoa udhuru kwake akawakubalia. Hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi, kama tulivyotangulia kutaja huko mwanzo kwamba akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-Maghazi babu hadithi Ka'b bin Malik, hadithi raqam 4418. Na katika Sahih Muslim iko kwenye kitabu Tauba, babu hadithi taubat Ka'b bin Malik wa sahibaihi biraqam 2769. Kwa hiyo hadithi hiyo katika vitabu hivyo viwili. Wa fi riwaya anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kharaja fi ghazwati Tabuk yawm al-khamis. Katika riwaya Nyingine inasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alitoka kwenda katika vita vya Tabuki, kwenda katika mapigano ya Tabuki, pamoja na kwamba hakukuwa na mapigano yoyote, lakini imeitwa ghazwa, kwenda katika mapigano yaliyotarajiwa kutokea Tabuki siku ya Alhamisi. Wa kana yuhibbu an yakhruja yawma alkhamis, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapendelea sana kutoka siku ya Alhamisi. Wa fi riwaya wa kana la yaqdum min safarin illa naharan fi duha, katika riwaya nyingine imekuja na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawasili kutoka safari isipokuwa wakati wa mchana, tena duha, kabla dhuhuri hivi. Fa idha qadima badaa bilmasjidi fasalla fihi, na anapofika, anapowasili kutoka safari anaanzia msikitini na anaswali ndani ya msikiti huo rakaatain, rakaa mbili, thumma jalasa fihi, kisha anakaa katika msikiti. Kwa hiyo hadithi hii ukiitazama imetufundisha mambo mengi mazito. Kubwa zaidi ambalo ni la kujifunza kwetu sisi ni ukweli, neema ya kuzungumza ukweli, mtu kuwa mkweli katika maneno yake, katika mazungumzo yake kila siku ni jambo zito sana ambalo wamenyimwa watu wengi katika sehemu mbalimbali. Watu wengi wamenyimwa ukweli, hasa wanapokuwa wamefanya makosa. Mtu kuwa ni mkweli kwamba kukubali kwamba mimi nimefanya jambo fulani la makosa au hili nimelikosea. Kuzungumza ukweli hasa anapohisi kwamba ukweli ule akiuzungumza utakuwa dhidi yake ni mara chache sana, bali nafsi zinaamrisha kusema uongo, jamii iliyotuzunguka yatuamrisha kusema uongo, na msema uongo ndiye mwerevu. Ukisema kweli wewe inaonekana kwamba wewe ni mjinga. Kwa nini umezungumza maneno yale? Kwa nini mpaka useme vile? Wala watakulaumu wewe, ungezungumza tu. Na mjanja wao zaidi ni yule anayeviviza mambo ikawa haeleweki, kasema kweli, kasema uongo, maneno yake hayako sawa, yani haeleweki. Almuhimu kwamba ukweli ni kitu ambacho kimekuwa ni shibuhul maadum. Na jambo la ukweli, asidqu, ni jambo ambalo limehimizwa kwenye Qur'ani na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ushahidi wa hilo ni aya hii tuliisoma hapa katika surati Tauba, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, mcheni Allah, muogopeni Allah, enyi mlioamini muogopeni Allah na kuweni pamoja na ukweli. Yani shikamaneni na ukweli na wale wenye kusema ukweli, kuweni pamoja na wao, kwa maana kwamba maia hii ya nini? Upamoja huu ni upamoja wa vipi? Upamoja wa kufuata njia yao. Fuateni njia ya wale wa kweli, kwa sababu walisema ukweli wakafanikiwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake, moja katika hadithi hizo anasema, alaikum bisidqi fa inna as-sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna. Lazimianeni, shikamaneni, akatumia ismu fi'li amri, alaikum ay ilzamu, wana mtu na iltizam na sidq, alaikum bisidqi, lazimianeni na ukweli, fa inna as-sidqa yahdi ila albir, kwa sababu ukweli unaongoza na kumfikisha mtu katika wema, akawa mtu yule ni mwema. Na watu wameamrishwa wasaidiane katika wema, sio? Wataawanu ala albirri wattaqwa, anasaidianeni kwenye wema na uchamungu. Na wema si kama vile wanavyodhania watu, kama wanavyosema Makuraishi au walikuwa makufar, dhana ya kwamba wema ni kufanya kadha wa kadha, baadhi ya mambo. Allah akasema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib walakinna albirra man amana billahi walmalaikati walkitabi wannabiyin وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل، mpaka mwisho aya. Lakini bir, ukweli unapeleka mtu kumfanya kuwa ni mwema. Wa innal birra yahdi ila aljanna wa huwa wa jannatu hiya ghayatul muna. Matamanio ya watu yote mwisho wake ni kutamani kuingia katika janna, na huu wema ndio unamfikisha mtu katika pepo.
Wa inna ar-rajula la yasduq wa yataharra as-sidqa, mtu atasema ukweli na ikawa anajilazimisha kuutafuta ukweli mpaka ataandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni siddiq, huyu ni mkweli. Kwa hiyo ukweli utakana iwe ni sajia kwa kweli, ni tabia. Alafu pia wakati mwingine nguvu fulani zinapokujia za kukufanya wewe useme uongo, nafsi, shaitan, shayatinul ins na shayatinul jinn, taharra sidq, jilazimishe wewe kujifunganisha na ukweli, usifuate maneno ya watu waongo, usifuate rai zao, wewe jifungamanishe na ukweli. Sasa mtu atakayekuwa anajifungamanisha na ukweli ataandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyu ni siddiq, kama walivyoandikwa muhajirun. Allah subhanahu wa ta'ala akaandika kwenye Qur'an, imeandikwa kwenye Qur'an kwamba wao ni sadiqun. Walladhina tabawwa'u ad-dara walladhina lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wayansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Allah akawaita kwamba muhajirini kwamba wao ni wakweli, ni watu wa kweli katika imani zao, wa kweli kwenye matendo yao, wa kweli katika kauli zao na kila kitu chao, wao ni wa kweli. Kwa hiyo mtu anapojilazimisha kusema ukweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaandika kwamba huyu ni mkweli. Wa iyyakum walkadhiba, tahadharini, tahadharini na uongo. Fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur, kwa sababu uongo unapelekea kwenye uovu. Wa inna alfujura yahdi ila an-nar, waliyadhu billah, na uongo unapelekea kwenye moto. Na mtu haachi kusema uongo na akawa anajilazimisha kujigagamiza kabisa kusema uongo, hata yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka anaandikwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyu fulani ni muongo, tabia yake yeye ni kusema uongo. Kwa hiyo katika faida tunazozipata ni mtu kulazimia na ukweli. Unawezekana sasa hivi ukaona kama ukweli utakuangamiza. Unaposema ukweli ukaona kwamba nikisema ukweli nitaangamia. Kumbe kinyume chake, as-sidqu munjin, as-sidqu munjin, kama wanavyosema Waarabu, ukweli ndio wenye kuokoa. Sasa tazama makundi haya mawili, watu watatu katika waumini ambao walikuwa imani yao ni ya kweli, kauli zao ni za kweli, Ka'b bin Malik, Murara ibn Rabi' al-Amri na Hilal ibn Umayya al-Waqifi. Hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa ni watu wa kweli. Tazama watu hawa, hawa hawakwenda vitani na hawakuwa na udhuru wowote, na watu wote walitakiwa kwenda vitani. Alafu watazame wale watu wengine ambao anawazungumza Ka'b bin Malik kwamba alikuwa ni maghmusa alaihim bin nifaq, ni watu ambao walikuwa wakituhumiwa kwa unafiki, na walikuwa ni watu takriban 80 na ziada. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi kutoka vitani, wao mbio walikwenda kwake, wakaenda wakazungumza uongo, wakasema maneno ya uongo kinyume na ilivyokuwa hali halisi. Tena uongo wao wakautilia nguvu, wakala kiapo, wakaapa kabisa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wao ni wakweli. Hiyo sababu iliyowazuia wasiende vitani ni sababu za kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua kwa dhahiri yao, akawaombea msamaha. Fastaghfara lahum ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaombea msamaha, wakaona kwamba wamepona. Ka'b bin Malik na wenzake walikwenda kuyazungumza yale ya ukweli ambao kwa wakati ule ilikuwa ni magumu. Na Ka'b anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, unanijua mimi nilivyo, kwa maana mimi ni mshairi, mimi ni Mwarabu fasaha. Lau kwamba ningekaa mbele ya mtu mwingine yote asiyekuwa yeye, basi ningetoka katika jambo hili, ningejua namna gani ya kumwambia. Lakini naogopa nikikwambia uongo leo, Allah atanifedhehesha kesho. Kwa hiyo sitakwambia isipokuwa ukweli, mimi sina udhuru. Ka'b bin Malik akasema ukweli pale. Alipoondoka pale, wenzake wakaanza kumlaumu, kwa nini wewe unazungumza hivi hivi, wenzako wamekwenda kuomba msamaha, umesema hivi, umedanganya, lakini Mtume akamwambia msamaha, ilikuwa ya kutosha wewe istighfari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini usingesema hivi? Wakamshawishi. Ka'b bin Malik akauliza, kwani kuna mtu mwingine kama mimi aliyesema maneno haya? Akaambiwa naam, Murara bin Rabi pamoja na Hilal bin Umayya. Akasema basi tosha. Akaliwazika na watu hawa kwa ukweli wao waliozungumza. Wadarat al-ayyam, siku zikazunguka mpaka zimefika siku 50, wametengwa na kwenye kipindi kigumu kabisa. Allah anateremsha aya hizi, laqad taba Allahu ala an-nabiy wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alayhim liyatubu innahu huwa at-tawwabur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hizo kuwakubalia toba watu hawa. Innahu bihim raufur rahim, Innahu bihim raufur rahim. Kisha wao maalum watu watatu Allah akataja wa ala thalatha. Thalatha hawa ni Murara, Hilal na Ka'b. Wa ala thalathati alladhina khulifu, na vile vile toba imekubaliwa kwa wale watatu waliocheleweshwa, hatta daqat alayhim al-ardu bima rahubat wa daqat alayhim anfusuhum thumma wadhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alayhim liyatubu innahu huwa at-tawwabur rahim. Kwa hiyo wakakubaliwa toba yao na ikatangazwa, na hili ni andiko liko wazi mpaka kiyama, mpaka Allah atakapoamua kuiondoa Qur'an kwa sababu ya ukweli wao. Kwa hiyo tuwe wa kweli katika mazungumzo, hata pale tunapoona kwamba ukweli kama unatutweza hivi, twawa wanyonge, sema ukweli. Huo ukweli ndio utakao kutukuza, na uache uongo, hata kama uongo wakati mwingine utaona kama vile ndio utakao kunyanyua. Nikisema uongo hapa nitakuwa kidogo nitaonekana mimi ni mtu wa maana, kama kwenye kujisifia kusoma kwamba mimi najua hiki najua kile, ukazungumza uongo, fatashabbata bima lam tu'ta, ukajishibisha kwa kile ambacho hukupewa, ukasema uongo, basi ujue kwamba hapo unajitweza. Kadhalika katika mawakifu mbalimbali ambazo watu huwa hawasalimiki kusema uongo, sema ukweli, usiseme uongo. Allahu ta'ala a'lam. Lakini faida nyingine ni kuonyesha namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa ni rahim na ni rauf kwa waja wake, kwa kuwa anakubali toba za wenye kukosea. Hawa wamefanya makosa, lakini pamoja na makosa yao walipotaka tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aliwakubalia. Na kwa hivyo tunahimizwa na sisi tukimbilie kwake subhanahu wa ta'ala, hasa kutokana na hali ya nafsi zetu, matendo yetu na mambo yetu mbalimbali. Tunatakiwa turudi kwake sana. Ukijiona kwamba wewe sasa mimi nitatubia kwa dhambi ipi mimi? Mbona nikitafuta sioni dhambi? Ujue wewe ni jahil, jahil murakkab, hujifahamu, hujielewi. Maadamu wewe ni mwanadamu, lazima ufanye i'tiraf ya makosa. Bila shaka unao upungufu mwingi tu. Sasa usije ukaona mimi nitubie kwa kosa lipi? Labda niombe kitu kingine bwana, lakini kama makosa basi ujue dhana hiyo peke yake ni makosa. Kuona dhana hiyo peke yake ni dhana ya kimakosa, unatakiwa ujiepushe nayo, urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum bal illahu yuzakki man yasha'u wa la tudhlamuna fatila. Kwa hiyo lazima ukumbuke kwamba kuna makosa wewe unayafanya, na umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe makosa, ma ta'lamuhu wa ma la ta'lam, yale unayojua na yale usiyoyajua. Hivyo ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo haya ndio makubwa zaidi, lakini kuna mengi hapa ndani. Nadhani tukipata muda na wasaa mwingine tutaangalia faida nyinginezo, lakini faida ziko nyingi sana. Kwa leo tutaishia hapa, wallahu ta'ala a'lam. Kama kuna maswali machache, na tufungue maswali machache tu, ulizeni. Naam, mwenye maswali aulize wakati. Naam.
Katika hadithi tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akirudi safari ana senti nyingine katika kidole.
Sasa kutokana na hali hiyo, kuna matukio yanafanyika hasa katika ile 10 la mwisho tunalianza kwamba watu wanakaa itikafu msikitini, wanamaliza itikafu, kuna maneno yani kuna kauli wanachuoni. Sasa nataka nifahamu usahihi wake kuhusu kukaa msikitini katika kikao ambayo watu wanaikaa
Yani itikafu au vikao,
itikafu.
kama nilivyoeleza kwamba kuna masala ya ikhtilafu baina wanachuoni, msikiti gani ambao utafaa kufanya itikafu, msikiti gani utafaa watu kukaa itikafu. Jumhur ulama wanaona kwamba msikiti wowote ambao unaswaliwa swala za Ijumaa utafaa kukaa itikafu. Hii ni kauli ya jumhur ulama, lakini wengi katika wanawachuoni vile vile wanaona kwamba si wengi kwa idadi kama ya waliotangulia, wanasema hakuna itikafu isipokuwa katika misikiti mitakatifu mitatu: msikiti wa Makka na msikiti wa Madina na msikiti wa Bait al-Maqdis ulioko Filistini. Basi misikiti mitatu peke yake ndio misikiti ambayo inakaliwa itikafu. Pamoja na kwamba kuna msimamo wa jumhur, lakini ukiangalia msimamo wa hawa wachache zina hoja, zina nguvu, ziko wazi, lakini mtu akiamua kufanya hivyo halaumiwi, ikiwa suala la hoja hizo nyingine zimekuwa kwake ziko wazi zaidi, akifanya hatalaumiwa. Lakini msimamo uliokuwa na hoja, kwa vile tulivyotazama hoja zile, naona msimamo wenye kusema kwamba itikafu ni katika misikiti mitatu iko na nguvu zaidi. Bali katika misikiti hii yetu kukaa kwake msikitini na mtu akaleta adhkari au akafanya akasoma Qur'ani ni bora zaidi, sio kama hapati fadhila hata chembe. Lakini ibada ya itikafu kwa mujibu wa msimamo hao wanaochuoni wengine ambao hoja zao zina nguvu katika misikiti mitatu. Ama misikiti hii mingine mtu anaweza kukaa msikitini atapata thawabu za kukaa msikitini kama zilivyokuja katika hadithi nyingine, na hasa anaposoma kwamba amejitaharisha nyumbani kwake, amekuja akaswali, akasubiri swala, akawa anasoma Qur'an na mengineyo na afanya azkari nyingine, bila shaka yuko katika khair kuliko yule ambaye yuko sokoni, yuko dukani, yuko shambani, yuko nyumbani na wengineo. Yeye atapata khair. Wallahu a'lam. Naam.
Nje ya mada kidogo,
Naam.
na hadithi tumesoma hapa ya kusoma, lakini ya swala sunna tu hasan, kupata mfano wake, lakini nikatoa mfano wa sunna tu sayyia. Naomba mfano wa sunna tu sayyia, maana hadithi inaendelea mpaka mwisho. Watu bila wengi wanashikilia pale sasa kwamba hadithi inaendelea mwisho, mbona umeishia hapo katikati hapo katika sunna tu sayyia kule mbele. Alafu nyingine ndogo ya mwisho, inafaa kufanya biashara labda wamtilie au wauze hoteli ya mwezi wa Ramadhani mwezi mchana.
Haifai. Haifai kufanya biashara haya kwa sababu ni kuwasaidia watu katika uovu. Yule alikuwa na udhuru atakula nyumbani kwake. Ina maana kwamba kwa sababu ana udhuru basi ndio wasaidie na yeye aanze kupika na nini, kwa sababu unafungua mlango hata kwa watu wengine wasiokuwa na udhuru wanapata nafasi ya kuja kula. Na pia vile vile ni kinyume na kuadhimisha shaairi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ni mwezi ambao una heshima. Ndio kufunika funika maguo na mashuka sio sababu mtu akati azungusha maguo, watu wako ndani wanajilia ovyo tu. Kwa hiyo jambo sio sawa sawa. Na wanawachuoni katika suala la sunna sayyi'a wanataja kwamba sunna sayyi'a ni maasi yote ambayo mathalan, kwa sababu lengo hapa ni kuuisha sunna mbaya, na sunna kwa maana ya tariqa, yani mwenendo mbaya, kwa maana kwamba maasi fulani ilikuwa hayapo ukayaleta. Mambo haya hayakuwepo katika mji huu. Kwa mfano labda haukuwepo mziki, wewe ulipotoka huko ulikotoka kuuleta hapa, unaambiwa kwamba umeuisha sunna mbaya, sunnatan sayyi'a. Na sunnatan sayyi'a hainasibishwi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni muradi wa tariqa sayyi'a. Ibn al-Imam Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala ameeleza katika kitabu chake Al-I'tisam muradi wa sunna sayyi'a, man sanna fil islam sunnatan sayyi'a, tukianzisha katika Uislamu mwenendo mbaya.
Maana ya kwamba kuhuisha mambo ya kimasi yaliyokuwa yameshafanyika huko nyuma, na hao hata kama ni mapya, lakini sioni kama kuna dhambi mpya hajawahi kuasiwa nayo Allah huko nyuma, isipokuwa dhambi zinaboreshwa tu katika sura fulani. Hivi kuna dhambi mpya kabisa hiyo ambayo hiyo ilikuwa zamani haiko, mnaikumbuka labda? Sio unasema tu hamna bwana, kumbe ziko. Kwa hiyo zinaweza zikaboreshwa tu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.